Yale umenitendea ni makuu, nasema ni asanti Mungu wangu, jina lako litukuzwe. Mahali ulikonitoa ni mbali, ni mbali sana, na mahali nipeleka ni mbali, ni mbali sana. Nioshe niwe msafi, jina lako litukuzwe. Nioshe niwe msafi, nifanane nawe Mungu. Watu wengi sana humu duniani wanasema wamesahau na Mungu, imani yao iko chini. Inua, inua imani yangu Mwenyezi, ninajua mbali ndiko wekani. Asante we Mungu, mahali ulikonitoa ni mbali, mimi najua mahali unanipeleka ni mbali, ni mbali sana. Yes, watu wa Mungu, nashukuru sana siku ya leo nimeweza kuamka nikiwa nimejawa na Roho wa Mungu, na akaweza kunielekeza humu milimani ili nikaweza kuja na kunena naye mmoja mbili, ili akaweza kuzidi kutupa mwelekeo na mwongozo mzuri, kwa sababu wakati tunapoongozwa na Mungu hakuna janga lolote linaloweza kukabiliana nasi, kwa sababu hakuna mlinzi mzuri na mwema kushinda Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, natumai ya kwamba kila mmoja Mungu ameweza kumlinda, akaweza kumkabidhi nguvu mpya na akaweza kumrausha kwa hali yake ya uzima. Hapa niliko, nimekuja hapa kichakani, nimekuja kushukuru Mungu kwa moja mbili aliyoweza kufanyia maisha yetu hapa duniani, na kwa kushukuru kwa yale mambo yote ameweza kututendea. Kwa hivyo siku ya leo kuna mawili matatu ningeweza kutaka kunenea, na kabla ya hayo ningeweza kutaka kutakasa maneno ambayo nitakayoyaongea hapa na damu ya Yesu, nikaweza kunena na Bwana ili akaweza kutulinda na kutupa mwongozo mzuri. Na wacheni tuamini na tuombe. Mungu Baba uliye juu sana mbinguni, siku ya leo tunakuambia ni asanti sana Baba, tunakuambia ni asanti tena. Tunashukuru, tunaabudu jina lako Baba. Ni asanti kwa yale umeweza kututendea Baba. Ni asanti kwa uhai, ni asanti kwa uzima, ni asanti kwa kila kitu Baba ulichoweza kutupa. Jina lako lisifiwe, jina lako liabudiwe hapa duniani, humo juu sana mbinguni na hata chini ya mabahari makuu. Jina lako na litukuzwe na lijulikane. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kupewa sifa. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine aliye na ukarimu kama wako, kwa sababu watendea tu mazuri Mungu, na hauitichi chochote ila tu roho ya mtu na imani ya mtu na utumizi wa mtu. Bwana, nashukuru sana. Naamini ya kwamba umeweza kumlinda kila mmoja ambaye ameweza kuwa nasi Na tumai ya kwamba umeweza kulinda Bwana J na Bwana Senior Dave, kwa sababu wewe ndio Mungu mwenye kulinda kushinda hata yeyote. Mungu, natumai ya kwamba au viongozi au watu hawana ubaya na mtu, hao watu hawana chuki na mtu. Mungu, nakuita huku nikikulilia Baba, ukaweza kusaidia hata Senior Dave akaweza kupatikana akiwa huru, akiwa na amani, kwa sababu we ni Mungu. Mungu, umeweza kuninenea mawili matatu, lakini nakuomba na kusihi huku nikinyenyekea Mungu, hayo yote yasije kufanyika. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Yes, watu wa Mungu, mimi kama mtume kuna jambo moja ningetaka kusema hapa, na Bwana J mahali uliko, ningetaka kwanza hii habari ikufikie, kwa sababu niliweza kulala na nikaota na nikapewa mwangaza wa kidani wa kiroho, na nikaona ya kwamba Bwana J na Senior Dave hata DCI Fred, maisha yenu umo mahali mliko, maisha yenu iko hatarini. Nataka niwaambie ya kwamba kuna jeshi kuu sana la kishetani ambayo imejiandaa kupigana nanyi na kuwaangamiza, na msipojichunga hamtoki huru huko. Bwana Fred, kuna huu ujumbe nataka ukufikie, ambao si ujumbe wa Bwana Elijah tu, ila ni ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu muumba wako. Nataka nikuambie hivi, Bwana Fred, kwa kazi Mungu aliyokusaidia na akakupa ili ukaweza kumtumikia nayo, nataka nikuambie hivi, harakisha haraka upesi iwezekanavyo, na ujitolee muhanga ukaweza kumpata Bwana Senior Dave, kwa sababu Mungu ananiambia ya kwamba muda wenu ni mchache sana humo mahali mliko, na mkiendelea kusitasita huko, kuna janga kali sana litakuja kuwavamia na kuwaangukia huko. Wewe Senior Dave na Jay. Kwa hivyo muharakishe, Mungu atawasaidia, Mungu atawapa nguvu, mtaweza kumpata Senior Dave. Na nimelilia Mungu sana, nimemwambia akaweza kuwafungua macho ya kindani ya kiroho, mkaweza kumuona Bwana Senior Dave, kwa sababu huyo tu ndo amefanya mkaweza kuwa mkikaa hapo. Haitakikani tena muendelee ama mzidi kukaa huko, kwa sababu vile mnavyoendelea kukaa huko ndivyo maisha yenu inaendelea kuwa hatarini. Kwa hivyo huo ujumbe uwapate na mkae mkijua hivyo. Hiyo ndiyo habari njema kutoka kwa Mungu.
Na natumai ya kwamba itawapata. Mimi kama mtume nafurahi sana kwa kuona vile jamii ya familia ya huu jamaa anajiita J, Pastor J, imejitolea kushikilia hii familia ya Bwana Kibe ambaye sasa hivi anaongea akiwa Elija. Nataka kusema hivi, Bwana Yesu Mungu muumba wenu akaweza kuwabariki, akaweza kuwajaza, akaweza kuwategulia mitego mliotegewa na shetani, akaweza kurudisha mabaya kwa maadui zenu, wale ambao waliowanenea mabaya kwenye maisha yenu, nimeyakemea katika jina la Yesu. Yeyote aliyejitolea mhanga wake wa ombi, yeyote aliyejitolea mhanga wake wa shilingi yake dogo ama chache, Bwana Yesu kaweza kubariki. Bwana Yesu kaweza kukutendea makuu. Na nena baraka juu yako, na nena kunyooshewa mkono na Mungu, na nena mambo yako yakawa mazuri, maisha yako yakaja kubadilika, na huo ukarimu wenu ukaja kuwajazia hata magara yenu, kwa sababu wakati ule mama alibakisha unga kidogo na mafuta kidogo, Elija alimkujia na akamwambia, "E mama, nipikie nile na Mungu atakubariki." Nataka niwaambieni siku ya leo, watu wa Mungu, Mungu amewabariki, na kutoka leo nanena mabadiliko kwa maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Naita Mungu nikimuitia shida zako. Wewe ambao uliotumiwa majini, mashetani, na yakemea katika jina la Yesu. Wewe ambao uliotumiwa roho wa madeni, na yakemea katika jina la Yesu. Wewe ambao uliotumiwa magonjwa kwa maisha yako, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka leo naitisha uponyaji kwenye maisha yako in Jesus name. Wewe ambao uko na janga la kazi, kutoka leo natakaza kazi juu yako in Jesus name. Wewe ambao huna amani kwa familia yako, naitisha imani, imani kashuka kutoka juu kwa Mungu ikaweza kushukia wewe na jamii yako in Jesus name. Nazungumza maneno ya mabadiliko na maneno ya mafanikio kwenye maisha ya kila mmoja. Najua saa hii kila mtu anajua Shosho ni mgonjwa, yuko humo nyumbani chumbani amelala. Hata kama leo hivi lazima afike hospitalini. Nataka niwaambie ya kwamba kuna Mungu, kuna Mungu ambaye ukimuita halali haregezi. Nataka kusema ya kwamba yeyote ambaye na atakayeguzwa na kumsaidia yule nyanya mpaka maisha yake yakaja kusimama tena, siku ya leo namnenea makuu, kwa sababu Mungu ameniahidi kunyunyizia mafuta, upako wa baraka. Kuna milango ya mtu inakuja kufunguka, kuna njia za mtu zinaja kufunguka, kuna baraka za mtu zinaja kunyunyizika, kushuka katika jina la Yesu.
Mmoja na ambaye imani yake imeweza kumbariki na kumsaidia kumfungua macho ya kiroho na kuona shida ambayo iliyo na ule nyanya. Nataka nikuambie hivi, wewe kaka, wewe dada, usije ukafinyika. Mwanzo Mungu anakupa nguvu mpya. Njia zako zitafunguka, milango inafunguka ambayo hakuna hata binadamu anayeweza kuifunga kamwe. Janga za magonjwa zinaja kumiminika na kuisha kupitia usaidizi wa ugonjwa wa ule nyanya. Njia zako za kifedha zinakuja kufunguka kupitia baraka za ule mama. Mungu anasema, una nini kidogo ili nikaweza kukubariki nacho? Kama sio yale mafuta kidogo na ile unga kidogo ule mama aliyekuwa amebakisha pale chumbani ya kula yeye na mwanawe wafe, hangeweza kubarikiwa. Na hicho ndicho kitu ambacho Mungu alitumia akaweza kumbariki. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwateua, Mungu aweze kusaidia hata uzao yenu ikaweza kuwa mingi, ikaweza kuongezeka kama ya Ibrahimu. Kuna huu ujumbe ambao naufikisha siku ya leo, na ambaye atakayeupata aweze kuufikisha mahali unaofaa. Bwana J na Senior Dave na DCI Fred, nataka kusema hivi, hili jambo linanikula kwenye moyo wangu kama kidonda, kwa sababu naona ni ukweli. Nataka niwaambieni hivi ndugu zangu, kama huu ujumbe utawapata, tafadhali na mfanye hima na muweze kuondoka mahali hapo mlioko, kwa sababu maisha yenu iko hatarini mbaya. Kuna waganga wa baharini, wachawi wa kikosti, wa Kiarabu ambao wamewapangia njama kuu ya kuweza kuwavamia na kufirisisha maisha yenu. Mwanzo inasemekana ya kwamba Senior Dave lazima auawe na hawataweza kumwachilia huko akiwa uhai. Ewe Bwana DCI Fred, jikakamue, fanya jihada juu chini, hakikisha umempata Senior Dave, la sivyo, ndugu yangu, utakuja kuyanywa maji ya bahari ukiwa maiti. Bwana J, endelea kuomba na usije ukapunguza imani yako, kwa sababu una vita vigumu hata kushinda vile vya Firauni na wana wa Israeli.
Una mitihani migumu utakuja kuipitia hapo, na mna muda mchache tu ili mkaweza kuondoka humo, mambo yasije yakawa kinyume na matarajio yenu. Ujumbe wangu nimeweza kuwafikishia na natumai ya kwamba mtaweza kuupata, na yeyote ambaye atakayeweza kupata ujumbe huu kabla ya hao watu aweze kuwafikishia, kwa sababu mambo sio mazuri mnavyofikiria. Mambo ni mabaya, mambo ni mabaya. Kwa hivyo nataka kusema Mungu awabariki sana, Mungu atulinde, na wacha tufanye maombi kidogo ya kuombea hao jamaa zetu ambao waliko mbali nasi, Bwana J, Senior na Fred. Mungu, kwa mara nyingine tunaja hapa mbele zako Baba, huku tukinyenyekea, tukikuita, tukikulilia Baba. Mwanzo wewe ndio Mungu wa ulinzi, wewe ndio Mungu wa nguvu zote zako za kuomba, za kukulilia, za kutufungua hata macho ya kindani ya kiroho. Mungu, nakuita mimi kama mtumishi wako. Mungu, nakusihi na kuomba, weza kuwapa wale jamaa ulinzi, weza kuwapa ufunuo mpya wako. Ongoza DCI Fred akaweza kupata Senior Dave akiwa salama. Mungu wangu, Mungu, nafunga milango yote ya ubaya ambao maadui wanataka kuifungua. Mungu, usije ukakubali mioyo ya hao watumishi wako ikaweza kupatikana na wale wabaya, kwa sababu we ni Mungu mwenye ulinzi wa kutosha. Mungu, nakuita huku nikiwa milimani nikikulilia Bwana, we ndio muumba wetu, we ndio mwenye kila jambo ambalo linafanyika juu ya maisha yetu. We ndio mpangaji wa maisha yetu Mungu, na kuomba na kusihi na kuomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo utawarejesha wakiwa huru, wakiwa hai, wakiwa wazima. Naomba na kuamini. Amen. Amen.